Alexander TV for professional update.
Yaani mke na mme wanapigana humu, wanaumizana, yani utakuta mwanamke ameamka sura iko huku, mdomo kwake, lisikio kwake, lakini wanalala kitanda hichi kimoja.
Yeah. Kimoja.
Sasa kuna nini?
Watu wasiwaingilie wale.
Amna bwana, si Mimi kama P-Boy amenikosea, kama ni kushuana hapa tunabebana nini, tuna yani kila mtu ameyamaliza ya kwake.
Hata bibi na bwana anasemaje? Alafu baadaye kitanda kimoja maisha yanaenda.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na picha ni behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na P-Boy Striker, CEO wa Wadunge Family Worldwide, kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama unavyoelewa, Brother P na timu nzima ya Wadunge Family walikuwa Buja, walikuwa huko kwa ajili ya project mbalimbali za kikazi. So leo tumekuja kuzungumza naye. Na kwaje blaza?
Shwari.
Kwanza karibu kwanza, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja kuona tokea ulivyoingia.
Ya, asante sana, nimeshukuru pia.
Aisee, mishe ilikuwaje kule?
Ah, si tulienda pale tukapambana na dili ikawa imesomeka, so meza nikamwambia tu mafans wasubirie supo. Tuwapakulie.
Kile mlichoandaa.
Tumekitimiza.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini kila kitu kilienda fresh.
Fresh kabisa, sema tu kulitokea majanga fulani wakawa wamenipiga simu Warundi washenzi eh.
Yeah.
Yeah, wanisamee sana.
Hiyo hapo ndo tetesi ambayo nilikuwa nayo hiyo. Lakini sasa hivi management imeshamaliza issue ya simu.
Management imemaliza issue ya simu, nilikuwa bado nipo Bujumbura kabisa kwenyewe.
Kama imemaliza.
Nikaa nimeleta simu nyingine mpya ya.
Ah, iko fiti.
Ipo fit management.
Poa poa, sawa. Nimeona hapa muda si mrefu, ni kama siku mbili hivi, mliachia kazi inaitwa Chongo Chongo kwenye akaunti ya Team Striker.
Yeah.
Ah, binafsi unayaonaje yale mapokezi?
Ya, mapokezi ni mazuri, sema kwa upande wangu nimechukulia na mapungufu kidogo. Kiutofauti ninavyofikiria mimi wakipokea ngoma zetu mafans wa Team Striker. So unaweza tukapiga 2 days tuna 1K, inakuwa sio poa, alafu sijazoea kwa style kama hiyo.
One. Oh yeah.
Sema naweza nikwambia tu wapambane na wazidi kushare kazi ili tufike mbali kidogo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, unafikiri kwa nini mapokezi yameyumba kiasi hiko?
Ah, mimi sasa nikaelewa yameumba vipi. Lakini mimi nahisia madogo alikaa kimya muda mrefu. Lakini sio kimya kwa sababu tuliwastua na ngoma ya tutaviacha.
Yeah, tutaviacha hivi.
Yeah, walistuka, lakini nashangaa mapokezi ya Chongo Chongo amekuwa kama hivi. So naweza nikasema tu mafanzi wazidi kufanya juhudi tufike mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Tukiangalia kwa upande kwanza wa Chongo Chongo kama Chongo Chongo. Hapo baadaye jinsi mlivyokuwa kule Buja, mliandaa ngoma ngapi pale kama ambazo ziliwasababisha kwenda nje?
Zilikuwa ni ngoma tatu alafu zilikuwa ni video.
Zote Bujumbura.
Yeah, Buja ndio.
Ah, see, gharama ndefu hiyo.
Kawaida.
Kawaida sana.
Yeah.
I see. Poa, anyway, kwa mtazamo wako mpaka sasa hivi unaionaje game?
Game ipo fresh. Sema tunasua tu kwa mambo ya matusi matusi yale, mimi nashinda kuelewa na huwa spendi sana kwa upande wangu mimi niseme.
Wewe binafsi haupendi.
Lakini kama ndo wanachukulia ndo kupush game basi wakazane kwanza hapo hapo.
Wakazane kwanza.
Lakini mimi sijapenda iwe hivyo.
Oh yeah.
Ah, yeah.
Ah, lakini wewe binafsi unaweza ukatoa ushauri gani?
Waache tupambane na kazi tu, yasiwe maneno ya kutusiana sana. Caption ambazo hazina maana zinakuwa hazipo fresh. Niseme tu tupambane kwenye kazi, imba imba, ngoma zipambane kitaa inakuwa vipi?
Oh yeah.
Yeah, ndo kama mimi kwa upande wangu.
Kwa watu tuache kelele za matusi matusi.
Tuache kelele za matusi matusi, ni kweli.
Tufanye kazi. E bana, kama kawizi hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Tuko na picha ni behind the camera, tunapiga story na Perfect Boy, P-Boy Striker, moja kati ya malejendari wakali sana burudani hapa nyumbani. So leo tunapiga naye story ndani ya Alexander TV Online. Of course nimekuta hapa mkiwa mna enjoy.
Yeah.
Hapa ni nyumbani. Sisi waga tunatembelea sana hapa. Nimeona mna enjoy, mnaburudika kazi tofauti tofauti za hapa nyumbani. Lakini pia nimeona kwenye msafara pale mlikuwa na Tina Brenda. Ilikuwaje mpaka mkutane pale? Blaza amecheka. Labda kabla hujajibu mimi nifanye kitu. Tina, njoo kwanza mama yangu. Hapa tuko na Tina Brenda, mtazamaji. Tuko na Tina Brenda hapa, tuko lakini pia na Perfect Boy. Tuko pia na Perfect Boy, P-Boy Striker. Wako na Tina Brenda. Kama unavyomtazama Tina Brenda amenenepa mwanangu.
Aise. Ngoja kwanza niwape kwanza hapo.
Wacha ninenepe jamani.
Ah.
Maonde mache hapa hivi tuko na number 1 tena tunafanya kazi.
Aise. Number 1. Sawa sawa, inakuwaje mama la mama?
Poa poa.
Mwili unazidi kunawili.
Baba, sijui kama nifanyeje, kama si kama ni mangoyo undabi kiombo bino
Uko fresh mamangu.
Je,
shiki.
Ope.
wewe unafanya mazoezi?
Mimi nafanyaga mazoezi asubuhi nikiamka.
Waga unampitua blaza.
Ah, nafanyaga mimi mwenyewe.
Ninyi watu wawili tayari mwili unasukuma huo. Ah, hii miili miwili hii hapa ni hatari blaza.
Atoshela ole bino.
Mwanangu ni hali tu haichoki.
Huo mume ala ajabu.
Sawa. Afu atuli vya ajabu lakini mwili unakuja kuja kama hivyo.
Hatari sana. Mna enjoy. Mko na amani.
Ni siku za kitaa hizi.
Wenda.
Oh yeah. Sawa, inakuwaje lakini?
Ah, poa tu.
Hongera sana, nimeona ulikuwa out pia ndo umeingia, ni kama vile mliagizana. Tuingie sasa.
Yani kazi kwa kazi.
Kazi kwa kazi.
Ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, kazi kwa kazi.
Yeah. Yeah.
Yaani ukitoka kwenye hii hatua unaingia kwenye hatua nyingine. Ukitoka kwenye hii kazi unaingia kwenye kazi nyingine.
Oh yeah.
Yaani tunapanga panga kama hivyo.
Oh yeah. Sawa, nimeona sasa hivi kwenye trending hapa nyumbani mimi naiona number 1. Mimi mwenyewe naiona number 1 kazi ambayo umefanikiwa kuiachia na Perfect Boy, P-Boy Striker. Kwa mtazamo wako kwanza unaonaje performance au mtiririko mzima wa mapokezi ya ile kazi pale number 1?
Kazi iko sawa kwa sababu gani? Audio watu hawafuatiliagi audio sana. Kitu cha kwanza watu waelewe.
Oh yeah.
Sasa siwezi nikasema kwamba wameipokea vizuri au haijapokelewa vizuri.
Yeah.
Yaani mimi naelewa kwanza mazingira kwamba watu wameshapenda sana kufuatilia video kuliko kufuatilia audio. Yaani watu wameshajengwa na video, yani wanapenda kuonaona, yani kwenye video kuko nini. Audio yani ni kama usumbufu fulani hivi.
Oh yeah. Sawa, Tina Brenda ni moja kati ya mabimdada ambao wanaaminika sana katika kutoa kazi kali. Of course ukizingatia kazi yako ambayo uliifanya na Bernard Baro, ni kazi ambayo imepokelewa vizuri sana. Kipindi kile kazi ambazo zilitolewa pale, hakuna kazi ambayo imekimbiza kwenye mitandao kama ile. Sasa hivi ni K kama 80 kama sijakosea. Hivi unafikiri kwa nini hii hapa ambayo umefanya na Perfect Boy number 1 kwenye audio 2 days haijafikisha 1K? Kwa nini hivyo?
Kwa kusema kwamba kazi ambayo nimefanya na Bernard imepokelewa vizuri.
Kali sana yani.
Alafu tena nimefanya na Perfect Boy haija hata ni siku mbili haijaeneza hata 1K.
1K, yeah.
Hicho kitu kwanza mimi nakielewa ni kawaida. Kwa sababu gani? Watu hawafuatilie tena audio sana.
Oh yeah.
Yaani watu wameshakuwa na ule, yani wameshaigamia sana kwenye mambo ya kuona.
Anataka aone people ana celebrate vipi.
Yaani aone kule kwenye video kuko nini, wanacheza vipi, wamevaa vipi. Sasa hicho kitu mimi nimeshakielewa.
Oh yeah.
Ila ile audio tumeiachia kwa sababu gani? Watu wa, yani ni kuifungulia video ambayo tutaifanya, kuifungulia njia.
Milango, okay.
Watu watambue kwamba kuna kuja video ya Tina Brenda na P-Boy. Sasa kwa kusema kwamba oh, kwa sababu ya kazi tumefanya na P-Boy haijaenda vizuri, hilo ni jambo kawaida. Tumefanya kazi ya kwanza imeenda vizuri.
Sawa ile.
Hata audio ya mbele nayo ikuenda vizuri, lakini video imetembea vizuri, na ndio hivyo watu wameshaigamia sana kuangalia video sana.
Yeah.
Yaani mambo ya audio siwezi sema kwamba kazi yangu haijapokelewa vizuri au imepokelewa vipi, hapana, hiyo siwezi nikazungumza hivyo.
Yeah. Oh yeah. Okay, pamoja na hiyo Tina Brenda, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wewe na P-Boy Striker still hakuna mambo ambayo yako vizuri, lakini sasa hivi tumewakuta hapa, labda tuelewe kwanza kuna nini ambacho kinaendelea.
Sisi bwana, sisi yani wanakwambia chupa ambazo ziko fasi moja haziwezi zikakosa kugongana. Sisi ni binadamu, sio kwamba watu mkiwa wasanii ndio hamwezi mkakorogana mkavurugana, hamna. Sisi ni watu.
Mnavurugana alafu mnaenda.
Afu mambo yakiwa sio mazuri hapo tunavurugana, vinaenda kwanza hivyo, alafu baadaye tunakuja kuyatengeneza. Sisi ni wanadamu bwana, kama yametokea yameshatokea, na hatuwezi kuwa yani hatuwezi yani sijui kama niongee vipi yani bwana,
Yeah. Brother anataka kuongeza hapo, naona anataka kuongea ongea.
yani sisi yani watu yani sisi ni familia. Tukishuana tunashuana, ikibidi kama ni kushuana mnashuana huko, baadaye mnakuja kuyatengeneza.
Oh yeah.
Alafu tunaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Kama kawaida. Okay brother, tuambie hapo, unaweza ka comment nini kuhusiana hii?
Mimi na sisi Tina Brenda kaongea in short, so mimi sasa nikarefusha mada ziwe ndefu zaidi.
Yeah.
Kama alivyomuelewa Tina Brenda, mimi nahisi kama ni hivyo hivyo, kama namba sijagombana na Tina.
Yeah.
Ila Tina kulitokea vurugu fulani tu nikashinda kuielewa inakuwa vipi. Lakini hapo ni explain nilimuelewa. Na tukaelewana pia.
Ulimuelewa sana. Mwanao sana. Unamshikashika nini? Mwanao sana. Haiwezi kaisha kirahisi rahisi hivi.
So hivyo.
Waambie pale.
Yeah, sema tu tuko fresh Tina Brenda.
Lakini yalostuka siku ile yalipozwa au niseme yalichochewa na vitu fulani, tukawa tumeyapoza sisi na yakawa ameisha.
Aha, ya.
So tuishi fresh, ni si waungwana walimwengu. Sasa nikakosea hata kwenye show yake ya mimi nikawa nimebugi, tutalindana hivyo hivyo.
Kuna leo na kuna kesho pia.
Ya, hiyo ni kweli.
Oh yeah.
So mimi hata bado uko fresh kiufupi. Yeah.
Okay. Sawa, katika moja ya labda nizungumzie kitu kimoja. Kuna post fulani ambayo tuliachia kama Alexander TV kwenye TikTok ambayo Ashanti Mama Brand alikuwa anazungumzia kuhusiana na maisha ya kawaida. Kuna watu usiangalie watu watakusemea nini, mambo kama na hayo. Niliona Tina Brenda alidondoka pale akacomment kwamba umeongea point. Unadhani kuna ukweli gani katika kile ambacho Ashanti aliongea? Nafikiri unakumbuka kitu kama hicho.
Aliongea tena, aliongea neno lilikuwa neno kubwa sana, kwa sababu siku zote wanadamu ndo wanaongea sana. Wanaongea ukweli pia wanaongea uongo.
Yeah.
Sasa na mwanadamu ukishakuwa kwamba unafanya kazi fulani, unajua mtu wa kawaida anaweza akafanya kosa lakini aliwezi likachukuliwa kwa uzito fulani.
Oh yeah.
Lakini ukishakuwa kwamba una mtu, wewe ni mtu ambaye unatazamiwa, ukifanya kosa ndugu yangu, yani hata liwe ni ndogo, uwaga wanalifanya ni kubwa.
Wanakuza.
Linakuwa kubwa alafu linasambaa rahisi sana.
Okay.
Unasikia sasa ni hivyo, mtu ukishakuwa na jina kidogo, sio kwamba nina jina, ukishakuwa kwamba naangaliliwa na watu kwa sasa hivi.
Yeah. Okay.
Sasa nikifanya yani kila mtu Tina Brenda kafanya nini, Tina ni hivyo sasa.
Tina Brenda kafanya nini?
Ni kuelewa kwa mazingira ambayo tuliomo kwa sasa, lazima tuwe tunaelewa kila kitu.
Okay. Sawa sawa. Labda kuna watu ambao wanajiuliza kuhusiana na ninyi na P-Boy. In short, labda kiufupi zaidi, unaweza ukawaambia nini?
Mimi naweza nikamwambia kwamba sisi ni familia.
Yeah.
Sisi ni familia, hata nani baba na mtoto wanagombana, alafu mwisho wa siku wanakaa chini wanalimaliza jambo.
Wajue kuanzia leo. Okay.
Yaani mke na mume wanapigana humu, wanaumizana, yani utakuta mwanamke ameamka, sura iko huku, mdomo kwake, lisikio kwake, lakini wanalala kitanda hichi kimoja.
Yeah. Kimoja.
Sasa kuna nini?
Watu wasiwaingilie wale.
Hamna bwana, si mimi kama P-Boy amenikosea, kama ni kushuana hapa tunabebana nini, tuna yani kila mtu ameamaliza ya kwake.
Hata bibi na bwana anasemaje? Alafu baadaye kitanda kimoja maisha yanaenda. Oh yeah.
Sasa wakusema basi waendelee, waelewe sisi tuna maisha yetu ya usanii, ni kama kawaida hivi.
Ni kama mke na mme, malizia hapo. Ni kama, si nimesema ni kama. Jamani, hii nimesema ni kama.
Au sawa, wanatafuta nini?
Mimi nasema ni kama mke na mme. Waambie ni kama wale wanataka kusikia wale.
Hivyo mtaka
Waambie.
sisi ni kama wanafamilia.
For sure, hiyo kweli.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Ninyi ni kama mke na mme tu.
Kusonge na mme sio na familia.
Ni kama, nimesema ni kama.
Mimi namuelewa Tina Brenda, ananielewa Tina Brenda.
Anataka.
Wasa ni familia, tunaishi tu poa. So kwamba kuna relationship kama mimi ni mpenzi wake.
Nimesema kama.
Sisi ni wanafamilia bwana, usitushurutishe kama ndo usitushurutishe kuongea vya bongo bongo
Akuso sijasema kama.
Ya bongo bongo, aise.
bwana.
Sawa sawa, tutarajie lini video ya kazi yenu hii hapa mpya number 1?
Yani hivi wiki kesho tunaingia location ya kushuti.
Oh yeah.
Sijui kama kutapita tena wiki moja bado hatujatoa video. Video itakuwa iko tayari.
Sawa sawa. Oh yeah. Yes bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawis. Leo tulipiga story na Perfect Boy, P-Boy Striker, lakini pia tulikuwa na Tina Brenda right here, na walikwambia kuwa sasa hivi mambo ni mwemwere mwemwere. Kikubwa tu ni kwamba elewa, wao ni familia. Kikubwa tu wa support katika kazi yao mpya inayokwenda kwa jina la Number 1 ambayo inapatikana kwenye channel ya Tina Brenda. Unaweza ukatembelea pale ukasubscribe, ukalike, ukacomment, lakini pia ukashare na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Tuko na picha behind the camera, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.